Mwambie mwenzako ni wakati wa neno la Bwana. Nataka kuchukua muda kidogo, ikiwa ni saa 7, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. John chapter number 21, verse number 1 to number 6. Going deeper in prayers. Kwenda ndani katika maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu, mlango ni wa 21. Nitaanza. Baada ya hayo, Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petero na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana wa Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petero aliwaambia, naenda kuvua. Akapanda chomboni ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupe jaferi upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa.
Nimeomba mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumzia kuhusu kuendelea kwenda ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mwaka unazidi kuyoyoma, ndio tunapata chapter ingine ya kuzidi kwenda ndani katika kumtafuta Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Mahali ambapo tumesoma panasema kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo wakawa wamekesha usiku kucha wakitafuta samaki. Hawa ujue sio wanafunzi wa kuvua. That was their profession. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Petero na wanafunzi wake, ujuzi, experience yao ilikuwa ni kuvua samaki. Hata Yesu anapokuja anawapata wakivua samaki, akawaita, wakaachana na biashara ya samaki wakamfuata. They have experience in fishing. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaelezea habari za kuvua, wanajua how deep samaki wako, vile ambavyo kunawezekana samaki kupatikana, majira na saa. Wanajua kiwango cha samaki wanapatikana hapa. Hiyo bahari wamekuwa wakiitembea miaka nenda miaka rudi, wakifanya kazi ya uvuvi. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini usiku huu ambao tunauzungumzia, wamekesha, wakiingia katika kuvua, wakakesha with their experience, kwa ufahamu wao na nguvu na akili na kisomo, hawajapata hata samaki mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanapokuwa wamekata tamaa, wameamua kwamba mahali tumefika ni basi, kunatokea mtu mbele yao anawauliza, rafiki, tunaweza kupata samaki kwenu? How discouraged as it is. Bwana Yesu asifiwe. Vinavunja moyo kivipi? Chenye unataka sijapata na unakuja kuniulizia kama niko nacho na unaona ninaosha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. So hao watu walikuwa discouraged.
Walikuwa wamevunjika moyo, walikuwa wamekata tamaa. Ujuzi wao, elimu yao, experience yao, nguvu zao, hawakupata lolote. Lakini mtu aliyetokea hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa ni Yesu Kristo, ijapo hawakujua ni yeye. Akazungumza nao katika mahali pengine, katika kitabu kingine cha Injili, kando na kile ambacho tumesoma, panasema kwamba akaomba ruhusa, akasema, naomba kuingia kwenye chombo chenu nihutubie watu. That is a certain translation katika Injili ingine, nafikiri ni ya Mathayo ama Luka. Yesu alipomalizana na wao akawaambia, haya, tupeni nyavu zenu, kwa maana ninaona samaki. Sikia mambo ambayo watu hao wanasema. Always they are negative. Tumejaribu usiku kucha, tumekesha hapa, wewe tu ndio umekuja saa hii. Tumekesha hapa usiku na mchana, tumekesha na samaki wanapatikananga usiku, lakini hatujapata chochote. Lakini mmoja ambaye ni Petero akasema, kwa vile ambavyo wewe umesema, tutajaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Napendezwa na watu ambao wakubali kukata tamaa haraka. Wanasema pamoja na kwamba nimejaribu, pamoja na kwamba hali haijakuwa mzuri, pamoja na kwamba mwaka hujaenda vizuri, pamoja na kwamba kile ambacho nilikuwa ninatarajia kupata sijapata, lakini niko tayari kujaribu kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendezwi na watu wenye kuvunjika moyo. Mungu hapendezwi na watu wenye wamekata tamaa. Mungu hapendezwi na watu ambao hawako tayari kuendelea. Shida inaweza kutokea katika